Katika kaunti ya Nyeri.
Mtazamaji, tukitoka Nyeri tuangazie hii taarifa ambapo huenda serikali iko tayari kabiliana na shinikizo la muungano wa Azimio la Umoja kutaka seva za tume ya uchaguzi nchini IEBC zenye matokeo ya kura ya urais kufunguliwa. Dalili za serikali kulegeza kamba zimejitokeza hii leo baada ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Kimani Ichung'wa kuzungumza wazi mbele ya naibu rais kwamba upande wao uko tayari kukubali matakwa yote ya Azimio ikiwemo kufungua seva mradi tu suala la handisheki halitatajwa.
Allow us to engage on the issues that are of concern to the people of Kenya. And we have said we are ready. We want to listen to them. Even the servers they are asking us to open, we have asked them, bring the issue on the table. Don't shout it in rallies. Bring it on the table. We will discuss. If there is a way, we will see. Because we have nothing to hide. We are confident, we are certain we won the last general election flat out. And we have put all our issues on the table. And we asked our friends, bring your issues on the table, except one issue that we are not ready to discuss. Handshake, nusu mkate, that is an issue that the people of Kenya settled on the 9th of August through the general election.
Mtazamaji, hapa ni dakika